Tunayo furaha kubwa hii leo kufanikiwa kuzindua jezi zetu. Watu wengi walikuwa wakisubiri jezi hizi, watu wengi walikuwa wakisubiri kuona Simba anakujaje msimu huu, watu wengi walikuwa wanasubiri kumuona Jayrutty anakujaje kwenye jezi zake msimu huu. Shauku ikiwa ni kubwa, ndio maana unaona hata vita ya watu kutafuta jezi ya Simba ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini yote kwa yote, leo tumefanikiwa kuizindua jezi na kuitangaza jezi ya Simba Sports Club. Ni furaha kubwa kwa kila mwana Simba kuishuhudia jezi yake. Binafsi ninayo furaha kubwa sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Amenijalia kuwa miongoni mwa binadamu ambao wameiona jezi ya Simba msimu huu. Najiona ni mwenye bahati kubwa kweli kweli. Najiona Mwenyezi Mungu amenipendelea pakubwa kunipa pumzi ya kuiona jezi ya Simba mwaka huu. Kusema kweli, kila ambaye ameiona jezi ya Simba ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumefanikiwa kuona kitu kilichokuwa bora kweli kweli katika maisha yetu. Tangu na Simba tumeanza kuvaa jezi miaka ya 1930 huko, hatujawahi kuvaa jezi ya kiwango cha namna hii. Hatujawahi kuvaa jezi. Kwanza jezi hii ukiitazama quality yake, kwa maana ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini mtazama material yaliyotengenezewa jezi hiyo ni ya kiwango cha fantastiki. Lakini kama haitoshi, ukiangalia michoro, pattern ya ile jezi ni ya kiwango cha standard ya dunia. Yote kwa yote, sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kumpongeza Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kutuletea jezi iliyokuwa bora kweli kweli. Ya balcony hii ambayo imewekwa ni kwa ajili ya ku rectify kama ile jezi ni original. Inakaa upande wa kulia mwa jezi yako. Ukishachukua jezi yako mwana Simba, yani usikubali umenunua jezi ukaivaa moja kwa moja au ukaondoka nayo moja kwa moja. Ukishachukua jezi yako, fungua pap, nenda chini kwenye pindo la kushoto au kulia, angalia kama utakuta kuna vidude viwili, kimoja cha kawaida kuonesha bidhaa ilikotoka, cha pili ni kidude ambacho mbele yake kimeandikwa Diadora, nyuma yake kuna barcode ama QR code. Ingiza kwenye simu yako pale kwa kutumia kamera yako ya simu, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Ikikupeleka huko, maana yake hiyo bidhaa ni original na ni halali kwako mwana Simba. Mwana Simba, epuka kuvaa vitu feki. Mtu mwana Simba mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima ya kubwa, unavaaje jezi feki mwana Simba? Nenda kavae jezi original ya mnyama kutoka Diadora. Mzabuni mpya, watu wanataka kumuona anakujaje mwaka huu. Umeona bana, hiyo ilikuwa ni hatari.
Unamchungulia yupo?
Au kuna kingine umekiona?
Yupo sawa, anawaka.
Maji.
Kapita mwanamke mzuri hapa sasa ni
Wewe tena.
kumbe ni mke wangu.
Semaje?
Nimeshtuka. Nani yule?
Angekuwa sio mke wako.
Sasa angalia vizuri, kumbe wife.
Kumbe ni yule yule.
Yule yule.
Ulichagua basi.
Ulichagua?
Chombo.
Leo ni hatari.
Eh, aloka waka.
Niko najiandaa kuita bwana, kumbe wife.
Ungeumbuka.
Umeona bwana eh? Shauku ya kwanza ni mzabuni mpya. Watu wanataka kumuona huyu naye anakujaje? Wanasema kipya kinyemi. Na nyinyi mnajua penzi jipya linapokuaga linakuaga lina mwasho mwasho.
Kwa tamu.
Kwa hiyo watu wanataka kumuona anakujaje Jayrutty, lakini mdhamini mkuu mpya anakaaje kwenye jezi zetu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yanatengeneza shauku, lakini kama haitoshi, jezi kutoka Diadora inafananaje? Haya yote yakawa yanaongeza hamu kwa wanasimba kutaka kuiona jezi, na ndio maana jezi yetu imefuatiliwa, imetafutwa, imechimbuliwa. Watu wameanza kuijadili jezi yetu kabla haijazinduliwa, namna gani ilivyokuwa inawashawasha watu. Yote kwa yote, tumezindua jezi na kila mwana Simba ameona jezi yetu inafananaje. Nilisema siku zile kwenye mkutano, nikasema ile jezi iliyozinduliwa sijui kama ni jezi yetu ile iliyovuja ile.
Ile iliyosambazwa mtandaoni.
Lakini kama ni jezi yetu ile, tutakuwa tumepata jezi bora sana, kwa sababu pamoja na kwamba imetumika kamera ya Mavala kupiga picha ile jezi lakini bado jezi imeonekana kuwa bora na nzuri. Maana yake hii jezi tukiiona kwenye uhalisia wake itakuwa jezi ni ya kiwango na leo kila mtu ameiona jezi yetu. Picha sio kama zimeeditiwa picha zenyewe, lakini hata mtu mwenyewe akivaa unaona kabisa hii jezi ni ya daraja la juu kweli kweli.
Semaji pale kwenye nembo ya Simba pale kushoto, sasa mdhamini ameeleza, mzabuni ameeleza kwamba haipo ile ya kushonea tena.
Ya, natamani ningekuwa nazo hapa nikawaonesha kwa demonstration, lakini bahati mbaya si nani anayo?
Eh bwana, eh bwana, njoo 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 njoo.
Pale pembeni pale.
Njoo bwana.
Njoo.
Bwana Ahmed uko vizuri eh?
Tajiri Vunja Bei.
Niko na mzabuni wa
Njoo nikusalimie bwana, tajiri Vunja Bei. Njoo bwana usalimie watu bwana. Vunja Bei tajiri huyu.
Amzungumzie mzabuni mwenzie ambaye amevalishana kijiti.
Vunja Bei.
Mpisheni basi Vunja Bei apite.
Vunja na.
Njoo wewe nitajiri.
Subiri kwanza, subiri tutakuita.
Tutakuita, tutakuja dada.
Maduka yote ya Vunja Bei nchi nzima, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
Ndio.
Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi? Sawa sawa.
Toe neno, mbuzi ameuonaje?
Na ukota eh? Basi. Na kiwango changu kisifanana cha Mwijaku.
Mbuzi ameuonaje?
Hapana. Kweli. Na mimi nimekuzidi. Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei.
Mbuzi umeuonaje pengine?
Najua duka lako uliweka jezi haujauza, sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti? Nakwambia chagua biashara unielewe.
Kusema kweli mauzo sasa hivi yamekuwa ni makubwa sana, watu wengi wamejaa madukani, nadhani naona tumeposti kwenye peji zetu na sisi tunaenda kufanya control. Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na ni kali sana.